Ila for the very first time kilichokaribisha haya yote ni kwa sababu siku ambayo tulikutana kwenye kazi kwanza. And then tukasalimiana. And then katika kusalimiana tulihug. The hug wasn't normal. The hug, the way tulivyokumbatiana, yani kumbato lilikuwa linaongea, and then ilikuwa kama kuna feelings fulani ambazo zilijitokeza while tulivyokuwa tuna hug. So and then we started from there talking, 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 talking mpaka tukawa na mahusiano. Actually mpaka sasa ni miaka 2. Yeah, lakini kwa sababu hatukuwa kwenye position pia ya kuweka mahusiano yetu public. Yeah, na tulikuwa tunajihitaji sisi kwanza kabla ya watu. Ana watu wake wa karibu na mimi na watu wangu wa karibu. Sema tu watu wangu mimi siwezi kuwataja kwa sababu sio watu wa public. Mimi marafiki zangu sio watu wa public. Sio watu wa publicity. Ni watu wa kawaida sana na ni watu ambao wana maisha yao na kazi zao tofauti na mambo ya mitandao. Kwa hiyo siwezi kuwataja, lakini marafiki zangu wanafahamu. Unajua tungekuwa tumeplan basi tungeonekana pia pamoja same day ya birthday yake. Lakini ni kitu ambacho hatukukiplan, isipokuwa yule ni mpenzi wangu, ni mwanaume wangu. Siwezi nikasema leo ni birthday yake nisimpost. Ya kwanza ilipita sikumpost. Hii ni ya pili. Nipe sababu ya kutokumpost. For who? Na hata nikimpost simpost pia kwa sababu ya watu kujua. Nampost kwa sababu ile ni page yangu mimi ya Instagram, na page yangu ya Instagram ina kumbukizi zangu nyingi za vitu vyangu. Kwa hiyo na yeye ni sehemu ya maisha yangu. So nimeweka kama memory yangu katika ukurasa wangu kwamba on this day ni special day ya mwanaume wangu, ya Moses Peter Iyobo. So that's it. Nimempost. Na sikumpost kama mwanaume wangu pia kwamba nimeandika pale mwanaume wangu sijui nini, no. Naandika tu nakupenda Baba Cookie, happy birthday. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Tumeshasafiri sana. Sana tu. Sana sana sana. Safari ni nyingi sana mpaka mimi mwenyewe muda mwingine nachoka. Ataniamsha asubuhi ataniambia baby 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 baby. Mimi siwezi kuondoka nikakuacha. Tunaondoka tunaondoka tunaondoka. Mimi mpaka muda mwingine namkwaza nahisi kwa sababu unakuta anaweza akaniambia nijiandae tuna safari, mpaka anaweza akarudi kuja kunifuata akakuta sijajiandaa. Unakuta sasa inabidi achelewe for me ili mimi nijiandae. But tumesafiri safari nyingi, and kwa sababu ni mapenzi ni ya watu wawili, that's why you guys hamjawahi kujua, and that's the meaning of love and our love. Nimeona tu watu wamekuja juu sana. Siwezi nikasema pia kwa sababu gani. Lakini ghafla naona kuna vijembe vinatoka huku vinaenda kule, vinatoka kaskazini vinaenda kusini, vinahamia mashariki, vinapanda magharibi. Lakini naona ni kawaida, ukishakuwa star unajua maneno ni mengi yanayoongelewa. Mimi sio mara ya kwanza kuongelewa na watu like this. Nimeshaongelewa kwa mazuri, kwa mabaya, and it's all good. Yeah, na ukiangalia Moze pia naye ni star. Ni naweza kusema AKA yake ni famous dancer, but he's more than famous. He's a superstar. So that's it. Kwa sababu naweza nikasema he's a superstar kwa sababu katika kazi yake anafanya kazi na superstar. Katika kazi yake ameshazunguka sehemu nyingi ambapo huenda kukaa kuna mtu mwingine maarufu au star mwingine hajafika hizo sehemu zingine. Haimaanishi kwamba sisemi hapo watu hawatafika, no. Lakini yeye amefika. So he's a star na amefika kwa kazi na kwa kazi yake na akishirikiana na superstar ambaye ni Diamond. We all know that. So huwezi ukasema Mzee Iyobo asiongelewe au mimi kumpost kwangu kwamba hawezi kuongelewa au kwamba watu ambao wameijibu au wameipokea it's bad or whatever. To me it's normal. Yeah. Moze kwanza naweza nikakwambia babangu mimi ni mshikaji sana. Sana. Mshikaji sana. Moze na my dad ni marafiki vibaya mno. Yaani haiwezi kapita siku babangu akinipigia simu asimuulizie like anaendeleaje na nini kama yeye hajawasiliana naye labda. So that's it. My mom anampenda kwa sababu unajua Moze ni mpole. Nadhani watu wanafahamu hilo. Moze ni mpole sana, ana heshima, ana nidhamu. So that's it. Moze na mamangu wanaiva sana. Ukija kwa baba ni marafiki kwa sababu automatic pia babangu mimi ni mshikaji. Mshikaji sana tu kwa mtu yoyote. So wazazi wangu mimi wanafahamu na wanampenda sana. Ni katika mapenzi ya kweli ni pale unapomuona mwanaume mwenyewe anaamua kusema kwamba babe, now it's me and you.
That hiyo ndo inafanya mtu unajisikia vizuri kuliko kufanya kwamba kwa nini huko, kwa nini huko, kwa nini huko, huko, kwa nini huko. Sidhani kama kuna sehemu niliyoandika nina penzi la kisasi. Sidhani kama kuna sehemu niliyemwambia mtu nina penzi la kisasi. Na mapenzi mazuri ni yale ambayo yana flow yenyewe. Kwa hiyo ya kwetu yali flow yenyewe tu. Lakini siwezi nikasema eti nafanya mapenzi yangu kumkomoa huyo au yule. Naamini Mozee Iyobo hajai kuwa na huyo ex mama mtoto wake peke yake. Ameshaikuwa na watu wengine pia huko tofauti na yeye. So kwa nini nifanye kwa ajili ya kumuumiza mtu? No. Yeah. Kwa kweli sijui. Hata mimi mwenyewe nashangaa. Mimi mwenyewe nashangaa. Unajua sijawahi kuwa kwenye side B. Mimi huku kwenye side A yangu nadhani kuko poa. Mimi sipo kwenye side B ya mtu. Kwa hiyo siwezi nikaongelea vimesababishwa na nini kama upande wa pili umeonyesha vitu vya tofauti. I don't care. I never care and I will never. Naona kama umeongea huko haina mashiko, kwa sababu kama ni kuhusu watoto tutakiwa tuchekiane sisi kwa sisi na sio kwenye media. Kwa hiyo wewe huwezi kuniomba mwanangu kwenye media alafu eti nikakwambia yes. That will never be. Moja, mbili, mwanangu anaishi vizuri, ana amani, ana furaha. Sidhani kama anahitaji uangalizi wa kuona watu wengine ambao hawajui katika maisha yake. That's it.